Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasin Mustafa, Salum cheza pasi nzuri sana ile kwa Faridi Musa Maliki, bado anasogea Yanga. Fei Toto, Mukoko Tunombe, Mukoko anasogea, Mwalimu cheki wa Mukoko Tunombe, chuta mbali kambani, Siko Mukoko Tunombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Unamwambia nini Mukoko Tunombe? Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tunombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Duma. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tunombe kambani. 3-3, Mukoko Tunombe akiwa anakwenda kufunga bao la tatu kwake.
Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Juma hili tutaangazia mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City kisha Kagera Sugar. Pia tutaangazia duka la Yanga ambalo huuza bidhaa za klabu, pia mchakato wa ukarabati wa vyumba vya wachezaji klabuni.
Itonombe utuisila Mukoko Kisinda Wanatokaje?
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 Toto mudogo yake Minepioyo, toto mudogo yake Minepioyo. Ile michezo wanayoicheza Simba Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi yoyo. Pisha pisha king'ara, pisha Tonombe huyo, pisha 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 pisha, Tuisila anatua hiyo, pisha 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 pisha.
King'ora hicho.
I love you Yanga. Mwah.
Tuanze kwa kutazama mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City. Hakika ulikuwa mchezo mkali na wa aina yake ambao hata hivyo uliisha kwa sare ya bao 1-1. Yanga ikicheza soka safi ilitawala kipindi cha kwanza, lakini haikuweza kupata bao la kuongoza hadi walipofika muda wa kupumzika. Kipindi cha pili kilianza kwa Yanga kubadili mbinu kidogo ili kuhakikisha inapata ushindi, lakini Mbeya City wakaendelea kukomaa ili na wao waambulie alama moja. Jioni kabisa, Deus Kaseke, ukipenda muite Mwaisa Mtumbadi, aliipatia Yanga bao la kuongoza dakika 85 na kuamsha shangwe kwa mashabiki wa Yanga. Hakika ilikuwa kazi nzuri ya Kaseke.
Nafasi nyingine tena hiyo kwa Deus Kaseke. Ni Mwaisa Mtumbadi. Mwamuzi Ludovic Charles anasema weka kati. Ilikuwa dakika ya 86 Dar es Salaam kupitia Lamine Moro. Yanga wakipata ushindi dhidi ya Mbeya City. Sasa ni 84, zimepungua dakika mbili tu. Uliparaza kichwa ukamkuta mwenye mji wake wa Mbeya, Deus David Kaseke Mtumbadi. Bao la kwanza la Yanga, bao makopa kopa ya Valentine.
Wengi wakidhani Yanga itapata ushindi mwembamba wa goli 1-0. Katika hali isiyotarajiwa, mwamuzi aliamuru penati kwa Yanga dakika 90 na Mbeya City ikasawazisha.
Hakika ilikuwa huzuni miongoni mwa mashabiki wa Yanga. Mchezo kati ya Mbeya City na Yanga ukamalizika kwa sare bao 1-1. Hivyo Yanga ikawa imejiongezea pointi 1 kileleni na kufikisha 45. Baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kikarejea Dar es Salaam kwa maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Jumatano Yanga ikaingia uwanjani kucheza dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa timu ya Mwananchi. Siku zote Yanga inapocheza na Kagera Sugar mambo huwa si mepesi, kwani mchezo huo uliisha kwa sare ya magoli 3-3, Kagera Sugar wakianza kufunga mara zote. Peter Mwalyanzi aliifungia Kagera Sugar bao la kwanza dakika 11 akitumia mbinu za hali ya juu kuwahadaa mabeki wa Yanga. Hata hivyo, Yanga ikasawazisha dakika 14 kwa njia ya penati kupitia kwa Tuisila Kisinda TK Master. Penati hiyo ilikuja baada ya Kisinda kupiga mpira ulioshikwa na beki wa Kagera Sugar ndani ya eneo la hatari. Kagera Sugar wakacharuka tena na kupata bao la pili dakika 24. Mfungaji ni Hassan Mwaterema. Kwa mara nyingine Yanga ikasawazisha dakika 30, mfungaji ni Deus Kaseke.
Allah. Yasin Mustafa Salum. Fei Toto kaiweka ile kwa Michael Sarpong. Sarpong kakambani, Yanga wana level scoreboard. Deus Kaseke, goli la sita kwa Deus Kaseke, anakwenda ku level scoreboard katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kabla ya timu hizo kwenda mapumziko, Yusuf Mhilu alifungia bao la tatu Kagera Sugar dakika ya 45, akaiwezesha timu yake kwenda mapumziko ikiwa mbele ya mabao 3-2. Kipindi cha pili Yanga ilirejea kwa kasi, lakini ukuta wa Kagera uliokuwa chini ya nahodha David Luhende ulikuwa imara kuokoa hatari zote. Mukoko Tonombe alisawazisha Yanga bao la tatu dakika 61.
Maliki bado anasogea Yanga. Fei Toto, Mukoko Tonombe, Mukoko anasogea, Mwalimu Sheki wa Mukoko Tonombe, chuta mbali kambani, Siko Mukoko Tonombe anaambia twendeni turudi. Mwalimu anakwenda kutandika hii nyuzi 90 kwenye lango la Kagera Sugar. Ilikwenda kuanza hivi na Faisal Salum Abdallah akaachiwa nafasi, Mukoko Tonombe akatoa pasi kwa Dita Mchimbi Numa. Hii unaweza ukasema Didocha amekwenda kupiga Mukoko Tonombe kambani.
Mabadiliko yaliyofanywa na kocha Cedric Kaze wa Yanga hayakuweza kuipa ushindi Yanga na kusababisha matokeo kubaki kuwa sare ya magoli 3-3 hadi mwisho wa mchezo. Yanga bado ipo kileleni mwa ligi kuu ikiwa na alama 46 katika michezo 20 iliyocheza, ambapo imepata ushindi mara 13 na kutoka sare mara 7. Ni wakumbushe tu, Yanga bado haijafungwa. Mashabiki wa Yanga kote nchini wao wamekuwa na maoni tofauti baada ya sare hizi mbili mfululizo, kubwa wakisisitiza kutokata tamaa na harakati za kutoa ubingwa msimu huu. Jijini Dar es Salaam, baadhi ya mashabiki wamesema iwe isiwe, ubingwa ni lazima msimu huu.
Kila kinachofanyika sasa hivi, kwanza kuelekea kwenye mabadiliko, tunakwenda vizuri, mimi kama mjumbe wa kudumu, lakini pia mabadiliko hayo yanaambatana na timu kufanya vizuri, lakini pia huwezi kufanya vizuri kama haujasajili wachezaji wazuri. Sisi tumesajili wachezaji ni zaidi ya wazuri, kwa hiyo wategemee kwamba mambo mazuri yanazidi kuja, mambo mazuri yanazidi kuongezeka. Hamasa kubwa sasa hivi, kila mechi tunayocheza sisi Ya ligi kuu, huu mzunguko wa pili tunakuwa kama tunacheza fainali.
Kwamba kwa mujibu wa mpira wetu Tanzania, mimi niseme kwamba klabu ya Yanga mwenendo wake sio mbaya sana, isipokuwa tu kwamba kwa kipindi hichi tunakabiliwa na tatizo kubwa la presha ya ubingwa. Japokuwa timu yetu ilipewa mapungufu makubwa na kwamba sasa hivi wameishangaza dunia kwa kuona kwamba ni wachezaji, imeondoa wachezaji wengi na kuleta wengi kama kundi la wachezaji, na pia makocha wakiwa wanachelewa wakija wakati ligi ishaanza, unaona ni kwamba haikutegemewa, hata nyinyi hamkutegemea kwamba Yanga ingekuwa hivi, lakini leo hii inaongoza ligi na haijapoteza mchezo. Ni jambo la faraja. Lakini sasa ukija kwenye ishu ya ubingwa, ni kweli pamoja na mapungufu ya klabu yetu ya Yanga, tuna hamu sana Yanga hii itupe ubingwa. Hakuna Yanga nyingine tunaotegemea itupe ubingwa zaidi ya hii, kwa sababu tuna wachezaji walio bora, tuna benchi la ufundi ambalo sisi watu wa Yanga viongozi tunaona kwamba ni benchi ambalo liko bora, kwa sababu sisi hatukwenda shule kusoma mpira, wao ndio walienda shule kusoma mpira. Hatuwezi kuambia kwamba benchi la ufundi ni bovu, itakuwa tuwatendei haki.
Hivi huu ubingwa ni mbio ndefu. Kwa hiyo sisi kudraw mechi tatu mfululizo ni kweli sio kitu kizuri kimpira, lakini ni moja ya mchezo na imani timu itatulia, itafanya vizuri, tutachukua ubingwa. Kama figisu zitakuwepo, kwa sababu kama tumeona mechi mbili hizi mbili, ile ya kwanza na Prison uwanja umetuasiri sana. Lakini mechi hizi mbili refa mechi ya Mbeya hajatutendea haki, na jana pia refa hajatutendea haki na mwenzake kocha Kaze hajatutendea kweli. Lituuma sana. Yaani jinsi ya kumchukia kocha wangu kama jana. Sisemi kwamba aondoke, nikisema aondoke nitakuwa naogopa. Ila jana kwa kweli nilikera. Yaani baada bahati nzuri nikaa sebuleni peke yangu nyumbani, niliangalia kwa peke yangu kwa makini sana. Nilikasirika sana, nikasema huyu Kaze kasirika amenikera leo na amenikera kupitiliza. Sikukasirika kwa sababu kikosi alivyokipanga hapana. Nilivyoangalia kikosi nikaona yes, kikosi kiko vizuri, hakina shida. Sababu niangalia sababu iko vizuri. Lakini baada mpira kuanza dakika 20 za kwanza tuliangalia tuliona jinsi gani Molo na mwenzake Mwamnyeto wanakatika. Tumekosa goli nyingi na wengine tukafungwa. Pale pale tuliko tatizo kwamba sio mabeki, tatizo ni kiungo mkabaji, Zawadi mechi imemshinda. Ilikuwa ni kumtoa Zawadi mapema kabisa dakika 20 za kwanza, kumuingiza Mukoko Tonombe ili akokoe jahazi.
Mkoani Iringa kama kawaida hakuna kukata tamaa. Hawa wanasema sare ni sehemu ya matokeo na hakuna muda kulaumiana, zaidi ni kusonga mbele. Mchezo ujao wa Yanga wa Jumamosi hii itacheza na Mtibwa Sugar, na baadhi ya mashabiki wa timu ya wananchi wanasema ni lazima ushindi upatikane.
First half ya ligi tulianza vizuri, tulipambana mpaka leo hii tuko hapa kwa utulivu tuliokuwa nao, tuendeleze utulivu tuliokuwa nao, umetupa mpaka sasa tunaongoza ligi, japo sare zimekuwa nyingi mpaka 7 saizi sare zimeshafika. Tumefungwa na African Sport, tulichukulia ni friend game, lakini hivyo hivyo tumeanza kwa kusua. Mimi ninachokiomba mashabiki wa Yanga, mashabiki wote wa Yanga popote ulipo, tuhamasike kwa matokeo yawe mabaya yawe mazuri. Timu ni ya kwetu, tumechagua kushangilia Yanga, shangilia. Na tusipende kila siku tutashinda. Ile ni ligi na wenzetu wamejipanga, wako vizuri. Ligi ni mashindano, nilianza tuko mbele. Na kama tuko mbele basi tutulie, tusipige kelele, kwa sababu wale tuliokuwa wanacheza nao tunacheza ligi moja, na maana viwango ni moja, tuko wote Super League. Na kama wote tupo Super League na wao wanashindana. Mbeya City ni timu ambayo huwezi ukaibeza, japo kuna mengi ambayo inatakiwa tuyaongee kwamba TFF waangalie waamuzi wao. Waamuzi hatulalamiki kwamba waamuzi wanatubeba, hapana. Hata TFF ingekuwa inafuatilia kwamba waamuzi wetu wa Tanzania, hatulalamiki mechi ya Mbeya City na mechi ya Kagera, japo kuna mapungufu yalionekana. Mimi hayo kwangu sio nikayalalamikia. Ninacholalamikia ni kwamba safu nzima ya waamuzi wa Tanzania haiko vizuri, na ndio maana mashindano makubwa AFCON, China huko hatuwaoni waamuzi kulingana na kwamba CV zao wanazochezesha hapa zikienda kule ni vita ambavyo ni viwili tofauti. Sasa kama mtu ameshika au ameshikishwa, mwamuzi anaona tu anaendelea kucheka na anaona kwamba eti mapungufu ya kibinadamu. Hakuna mapungufu ya kibinadamu ya hivi. Wasimamie taaluma zao, wachezeshe mpira. Ligi ni riadha, atakaye kuwa mshindi awe mshindi, lakini mimi nina imani na timu yangu kwamba itafanya vizuri. Tuko vizuri, tutulize, tusiiweke mipasuko. Mipasuko itatufanya tupotee pale tulipokuwa. Tofauti na hilo, nina matatu ya kuongea. Moja ni kwenye benchi langu la ufundi la Yanga. Benchi langu la ufundi la Yanga, mimi ninachozungumza ni kwamba mpaka leo hii tunashindwa kuelewa ni Zarufani anajua kabisa mbinu na soka za Tanzania au vigizo za soka za Tanzania zikoje. Mnaenda kupanga timu kama mnafanya majaribio, wachezaji ambao wanatupa matokeo mapema tunawafahamu. Fulana kiingia na fulana kiingia atatupa matokeo mapema. Lakini mnaenda mna test, mwisho wa siku mnatupa sisi mashabiki pressure kubwa.
Basi pangeni wachezaji ambao watatupa matokeo. Hao wengine nao ni wachezaji wa Yanga, wanastahili kucheza Yanga. Kama matokeo yatapatikana basi wacheze. Lakini kuna wachezaji wanaingia Yanga, yani hawajui wanachokitambua, wanachokifanya. Mimi nafikiri kama hostel kuna TV, hebu TV mpeni Faridi Musa, mpeni Nchimbi, mpeni Sapongi, waangalie wanaoyafanya kwenye TV, wanaendana na brand ya Yanga wanachokifanya. Kwa sababu kuna muda mwingine mchezaji anakuwepo. Mimi nafikiri mtu kama Nchimbi, mtu kama Faridi, wale ni Watanzania wenzetu. Ilitakiwa waige wakina Mukoko, wakina Tuisila wanafanya nini? Unaona kabisa Mukoko anaingia anapambana. Unaona kabisa Tuisila anaingia nini anataka kufanya. Unaona hata wakina Lamine Moro wanacheza vizuri, lakini mtu anaenda mpaka dakika 90 anakimbia, anaenda nyuma, anakimbia, anapiga mpira kona hadi kona. Kweli Faridi ametoka Hispania, ametoka kucheza China. Saizi muda huu wenzao wote walikuwa wako pre-season. Timu ilikuwa haina mashindano. Nchimbi, Faridi, Feitoto walikuwepo huko. Tulijua watatuletea vitu vingine vipi ambavyo vinaweza vikatujenga kwenye klabu yetu, lakini ni tofauti. Sitaki kuwalaumu. Ni moja ya mchezo, kuna kuperform, kuna kufail. Ila ninachowaombeni, chezeni tu mpira, angalieni nini mnachokifanya.
Kama mshabiki naona timu yangu inafanya vizuri. Kwanza wanajitahidi sana kujituma uwanjani, wanacheza kama wachezaji kweli kweli, japo matokeo ya timu ya mechi hizi mbili hayakuwa mazuri, lakini bado nina imani timu ya Yanga ndo timu bingwa kwa msimu huu 2020, 2021, 22. Wafanye wanavyojua, figisu zifanyike zisifanyike, lakini Yanga lazima achukue ubingwa. Maana wachezaji unaona jinsi wanavyojituma kwa nguvu zao zote, japo matokeo ndio hivyo, ni matokeo ya mpira, kutoa sare, draw ni matokeo ya mpira yanatokea, lakini bado tuna imani kwamba mechi ni nyingi sana za kutosha, matokeo tutapata mazuri na mwisho wa siku watashangaa, watatuelewa tu wapinzani wetu wana Simba, watani wetu wa jadi hawa watatuelewa tu, maana ubingwa ni wetu. Hata kama watafanya nini, waroge wafanyeje, japo sasa tuamini mambo kama hayo, lakini Yanga ubingwa kwa mwaka huu lazima achukue.
Mbele nyuma mwiko. Mimi binafsi bado na imani sana na timu yangu, tena kwa kiasi kikubwa, kwa sababu matokeo yanayotokea ni matokeo ambayo yanatokea uwanjani kwa timu yoyote ile. Tunaona jinsi timu yetu inavyoenda, mwenendo wake. Mimi niwape imani mashabiki wenzangu kwamba tutafika sehemu ambayo tunahitaji sisi, kwa sababu tuna mwalimu mzuri, tuna uongozi mzuri na vitu vingi vizuri ambavyo vinavutia kusema sisi Yanga inapokea ubingwa msimu huu. Kuna baadhi ya mashabiki bado hawana imani na timu yao. Mimi niwatoe hofu, huu ubingwa sisi tunachukua, na imani mwananchi kindakindaki wa Yanga nikisema huu ubingwa tunachukua tena kwa mara ya tatu. Sorry. Rudia tena kwa mara ya tatu, huu ubingwa msimu huu tunachukua. Nikiwaambia wapinzani wangu kwamba si lengo letu ni kuchukua ubingwa, natakiwa mnielewe. Sisi kelele ndogo ndogo si hazitutishi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba mnataka kutuasili tu kisaikolojia. Na nyie najua kabisa mna hofu kabisa na sisi kwamba huu ubingwa tunachukua. Kwa hiyo mimi ni watoe hofu, bado tuna mechi ambazo zinaendelea. Kesho pia tuna mechi na Mtibwa, tujitokeze kwa wingi kushabikia timu yetu ili tuweze kupata matokeo. Daima mbele, nyuma mwiko.
Mimi nataka niwaambie kwanza mashabiki na wapenzi wote wa klabu ya Yanga, hizi sare nyingi unazoziona hizi, ujue kuna harusi mbele. Yaani hakuna kukata tamaa. Yaani unajua kabisa kuna harusi inafuata baada ya hizi sare. Kwa sababu haya ni maandalizi ya tarehe 8 mwezi wa 5. Tunawaambia hivi, ubingwa safari hii tunachukua, haijalishi sare zimetoka 5 au 6 au 7. Na tunaanza na kesho kwanza, hawa Mtibwa kesho wanachukua zao za kutosha. Mimi nawasisitiza mashabiki wote wa Yanga wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Mkapa. Mimi nina imani kabisa kesho tunakwenda kupiga mtu goli za kutosha. Hakuna kukata tamaa. Hii Yanga ya safari hii sio ya kutia huruma. Tunaona kabisa jinsi gani wachezaji wetu wanapopambana kwa nguvu na ari.
Wana moyo wa kuweza kupata ushindi. Hatuwezi kukata tamaa, tuko nyuma yao, tunawasapoti pamoja na viongozi wetu kwa ujumla. Hatukati tamaa, ubingwa safarini wa kwetu, hiyo ni lazima. Daima mbele, nyuma mwiko.
Yanga, wapenzi wote wa Yanga, tusikatie tamaa timu yetu, tunatakiwa tuipambanie, tuwe na ujasiri. Yanga ndio timu bora kuliko timu zote, na ninaiaminia timu yangu ya Yanga, na ushindi kwetu ni lazima. Tusikate tamaa pindi pale Yanga inapoteleza. Tuipende timu yetu, tuwe wajasiri, confidence inahitajika sana. Kwa kweli mimi napenda kusema wapenzi wote wa Yanga, jamani, njooneni tuishangilie timu yetu, tuipe sapoti, tusikatie tamaa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kila siku mlia jema, Mwenyezi Mungu atampa fungu lake. Ya juzi ya Kagera Sugar, ile kona walioenda kupiga paka goli, kwa kweli ile ilikuwa sio kona. Yaani kiufupi.
Kwanza, swala la kwanza, kukata tamaa kwa mashabiki wa Yanga, nafikiri hilo swala hatuna nalo, ila kwamba matokeo tuliyopokea ndio tumeshapokea, lakini tutaendelea zaidi kuendelea kupambana ndani ya klabu yetu na kuleta umoja wetu katika klabu yetu. Kwa hiyo ni vitu vipo kama hivi tunavyoviona ndani ya uwanja kwamba tunacheza kwa kujituma kama ni timu au ni klabu kubwa ambayo ina heshima yake, lakini bado kuna matatizo kama alivyozungumzia afisa habari hapo wa tawi letu kwamba kitu kinachotakiwa sasa hivi ni tujenge imani yetu, tuendelee kuiweka pamoja. Ni vitu vya kawaida, matokeo ya mpira yapo, kuna kushinda, draw na kufungwa. Lakini kwa mchezo wa juzi kati ya Yanga na Kagera Sugar tuliamini kabisa kwamba kocha kwamba kuna udhaifu aliufanya, lakini baadaye akaenda kujirekebisha, kujiweka sahihi ya mpira. Kwa hiyo maana yetu kubwa, tutaendelea kupambana mpaka tunahakikisha ubingwa huu safari hii unakwenda Jangwani, tena bila kikwazo. Wafanya wanayofanya, sisi tunajua kwamba tunaumia, lakini maumivu yetu yatakuja kuisha kwa muda unaokuja. Kwani si kama kutoa draw 7 ndio sisi kukosa ubingwa, hakuna. Mpaka sasa hivi ambayo anayetukaribia mtani wetu ana pointi 42, sisi tuna pointi zaidi ya 40 na huko na ushee juu. Kwa hiyo siku cha kukata tamaa.
Na sasa tuelekee klabuni Yanga. Hapa ni katika makutano ya mitaa ya Jangwani na Twiga. Tunakutana na jengo lililonakshiwa na rangi za njano na kijani. Mbele ya jengo hili la makao makuu ya Yanga kuna duka maridadi linalouza vifaa mbalimbali vya klabu ya Yanga. Hapa zinauzwa jezi, kalenda na skafu zenye nembo ya Yanga. Katika jezi hapa zipo jezi za mazoezi, pia za mechi za nyumbani na ugenini. Pia utapata bidhaa halali kabisa. Kaimu katibu mkuu wa Yanga Haji Mfikirwa hapa anaeleza kuhusu mwenendo wa duka hilo.
Ya maendeleo ya duka letu la vifaa vya michezo hapa klabu, na niseme tu inakwenda vizuri kwa sababu tulianza na mwitikio ukawa mzuri. Labda kwa ufafanuzi tu ni kwamba duka hili dhima yake kubwa sana ni kuwapa fursa ya wapenzi na mashabiki na wanachama wa Yanga kununua bidhaa za klabu yao katika duka rasmi la klabu, of course na maduka mengine yale ya washirika wetu. Lakini maana yake nini? Kwamba ukija klabu kwanza una uhakika kabisa utapata kitu ambacho ni original and genuine, na utapata kwa bei ambayo sio ya kurangua, kwa sababu tunafahamu kwamba wengine walitake advantage wakawa wanauza hizi jezi mathalan kwa bei ya juu sana, lakini ukija klabu utapata kitu original katika bei sahihi. Na klabuni hapa kwenye duka kuna jezi, lakini kuna zile casual wears ambazo zinavaliwa na timu kwenye kusafiri au kwenye kufanya warm up. Kwa kuna mchanganyiko wa bidhaa hizo. Huko mbeleni tunatarajia kuweka vifaa zaidi kwa maana ya viatu vya kuchezea, mipira, vitu vyote ambavyo vinahusiana na michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Na kwa duka linaendelea vizuri, pia tuna kalenda zinapatikana hapa pia dukani, watu waje na watu wanaendelea kuja kununua. Kwa hiyo kwa sisi ni kitu kizuri tumekianza na tunataraji tutakiboresha zaidi, na ikiwezekana tuwe na maduka mengi zaidi katika outlets mbalimbali, lakini kwa hili hapa tunaendelea vizuri na mwitikio umekuwa mzuri.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi. Sasa ni wakati wa Yanga, timu ipo kileleni na inakomaa kubaki kileleni. Huu ni msimu wa Yanga mpaka kieleweke.